Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Robert Gabriel amesema shilingi bilioni 4.9 kati ya bilioni 8.9 zilizotolewa kama mkopo wa asilimia 10 kwa wanawake, vijana na wenye ulemavu katika halmashauri nane za mkoa huo kwa kipindi cha miaka 4 hazijulikani zilipo. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani hapa, Gabriel amesema uchunguzi uliofanywa na kamati aliyounda mkoani humo umebaini baadhi ya wakopaji hawakufanya marejesho kuanzia mwaka 2019 hadi ilipofika mwezi Februari mwaka huu.
Kuna halmashauri ilitoa mikopo bilioni 8 milioni 778 laki 2 na 1,149, lakini mikopo ambayo haijarejeshwa ni bilioni 4 milioni 933 laki 4 na 82 619, sawa na asilimia 56. Zaidi ya nusu ya fedha hazijarejeshwa katika kipindi hichi kifupi cha utoaji wa mikopo ndani ya miaka yetu mitatu. Wito wangu ni kuwaomba wanufaika wa fedha hizo zote, niombe fedha hizo zirejeshwe, lakini niombe pia kamati zetu za usalama na timu na kamati zinazosimamia mikopo ziangalie wale wadaiwa sugu na wale waliopewa marejesho, lakini wajue tuna sheria, lakini tujiridhishe ili fedha ziweze kurudi na kuweza kuwasaidia wanamwanza wengine. Wewe umeomba fedha za kufanya jambo A, lakini unafanya jambo B bila kuhusisha kamati husika. Kwa hiyo tumeona hayo pia, vikundi ambavyo vilibadilisha biashara na utaratibu baada ya kupata fedha zikafanya jambo tofauti ni Magu wanaongoza kwa 430,436,560, alafu halmashauri ya manispaa ya Ilemela milioni 350 laki 1.5, halmashauri ya wilaya Misungwi milioni 26 laki 6. Halmashauri nyingine bado tunataka tujiridhishe, lakini angalau tumeona karibu milioni 813 laki 3 na 10,000 zinaonekana kwamba lile kusudio tulibadilisha, lakini hatukufuata kamati ya kudumu. Lakini nasikitika leo hii tuko tunaongelea tunakaribia mwezi wa tano, tangu mwezi wa pili 2022 tunadai bilioni 4 milioni 933 laki 4 na 82 elfu 619, lakini sijapata taarifa kamili ya notice ambazo zimetolewa kwa vikundi. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba vikundi vyote vimepewa notice, ni kwa mujibu wa sheria, na hilo ni moja. Lakini la pili, ukiukaji wa sheria ni mkubwa sana. Unapokiuka sheria ni kwamba unatafuta njia fupi ya kutekeleza jukumu lako ambayo baadaye lina gharama kubwa, kwa sababu ninaamini kama kamati zingekaa, utaratibu ungefanyika, tungejiridhisha na kikundi kipi kipewe, kiko wapi, na tungefuata utaratibu. Huyu mkazi ni wa hapa, andiko mradi wake ni hili, anakaa pale kwenye mitaa hiyo. Kwa hiyo unaona mitaa haieleweki, anwani hazieleweki, maandiko mengine hayapo, lakini ni hundred of millions, mamia ya mamilioni yametumika. Kwa hiyo niombe sasa ufuatiliaji wa kina kwenye maeneo yote hayo, lakini kwa taarifa ambazo nimezipata, kuna wengine ambao ninazo taarifa zao sizitaji, wakishapata fedha wanaenda wanagawana, wanapeleka andiko hili, nikipewa fedha tunaenda tunagawana, tunapotea. Sheria inasema tayari ni kinyume. Kama una badiliko lolote la mradi la andiko mradi ulieleze. Kwa niwaombe basi hata waliogawana waturudishie hizo fedha, na mahali patakapoonekana na viashiria vya rushwa hatua itachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Jeshi la polisi katika upande wa uchunguzi lipo kazini kuhakikisha pia kama kuna taratibu zilizokiukwa za kiuchunguzi kwa kushirikiana na TAKUKURU kwa njia yao, wataona kuna viashiria pia ambavyo ni hatarishi, pia hatua kali itachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Hataonewa mtu, lakini hatutaruhusu kama mkoa hela ya umma kuchezewa. Zaidi sisi wasimamizi tuna dhamana kubwa ya kuwa waadilifu, kulinda na kuwa mawakala wema wa mali ya umma. Kwa hiyo hizo hela zirudi mapema kwa utaratibu, Sababu sheria ipo, ndio maana nimetoa room ya mapema mno tuanze wajiorodheshe, wajiandikishe, ili na utaratibu wa kurudisha hizo fedha ueleweke. Lakini wakati huo tuendelee kufuatilia taarifa kwa kina, ili na hivyo vikundi ambavyo vingine havijajulikana viko wapi na waliohusika watasaidia kuvitafuta hivyo vikundi viko wapi, na vitakapojulikana tayari ni vikundi hewa au watu tayari waanze kuchukuliwa hatua mara moja wa kurudisha hizo fedha. Walioshiriki kwenye mchakato wa kuidhinisha hizo fedha bila kufuata utaratibu wa kanuni, sheria inayosimamia fedha za asilimia 10 kwa mujibu wa sheria hiyo ya fedha ya mwaka 2019 inayozungumzia mabadiliko hayo. Kwa hiyo fedha hizo na usimamizi uendelee kuzingatiwa.